Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye kwaye ndiye mwenye aliyetuleta na ndiye yeye anayelitoa jua mashariki na kulipeleka magharibi. Na Rasulullah Muhammad bin Abdullah ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, naye kwa hakika ndiyo mwisho wa manabii kwa taratibu zake Mola wetu. Mimi naitwa Sudi bin Hussein, ni mzaliwa wa Kigoma, Mkuria wa Dar es Salaam. Namshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kunipa elimu ambaye sikuisoma kwa kusomeshwa na binadamu yoyote, isipokuwa kwa rehema zake Mwenyezi Mungu amenijalia nimepata elimu hii na katika elimu hii ndani yake kuna kila jambo, mambo yote yako humo humo, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndiyo mjuzi wa kila jambo, na anapolitaka jambo lake huliita kuwa linakuwa. Kwa hiyo mimi naitangaza rasmi leo kwamba nina elimu ambayo naweza nikazungumza dunia nzima. Naweza nikazungumza habari za dini, naweza nikazungumza habari za Mwenyezi Mungu, naweza nikazungumza habari za mitume wote, na ninaweza kuzungumza habari tangia Mwenyezi Mungu anaumba mbingu na ardhi. Falamma ajara an-nas ala ashrafi sababi dhalika faqadri Allah lahu min al-hukm wa rabbil ala qurbi imani fi dini Allah. Hii Mwenyezi Mungu amenipa kwa ajili ya kuleta rehma kwetu na utambuzi kwamba watu wajue wasioyajua, wajue yaliyofichika katika rehma, na ili siku hiyo kusije kuwa na hoja mbele zake. Kwa sababu ndani ya miaka 37 nipo katika jambo hili, mimi nimepita sana kwa watu na nimetazama Uislamu. Mimi nilikuwa siujui Uislamu kwa sababu sijausoma, hata alifu sijui, na wala Waarabu mimi sijakaa nao, lakini nimeingia katika Uislamu nimekuta kwamba mambo ambayo fa ajra nasa ala sharafi fihi bikalali alladhina ala kudra ila adhihi wal hasana, kuna mapungufu kwamba watu wanahitirafiana katika dini hali ya kuwa ni kitabu ni kimoja. Hatupasi kuhitirafiana Waislamu, tunahitaji kuwa, na hii inatokana na tafsiri ya Qur'ani. Qur'ani iliteremshwa na asiyejua kusoma wala kuandika, na itakuja kufasiriwa na mtu asiyejua kusoma wala kuandika, kutokana kwamba ndani yake kuna mambo ambayo yako wazi na mengine hayako wazi. Kwa kuhitirafiana katika tafsiri, ndio maana watu wanahitirafiana katika dini hali ya kuwa kitabu kimoja, wanagombana msikitini, kesi mahakamani. Limadha huna ajra al-fasl al-qadari min dhikri laysa fi din. Haya hayapo, hatupasi kuhitirafiana. Mimi nazungumza Kiarabu, mimi nazungumza Kiarabu. Haya ninayozungumza mimi yanatoka mbinguni huko. Yanapotoka huko yanakuja moja kwa moja katika pande langu la moyo. Thereafter ulimi unayatamka hayo. Kwa hayo ninayotamka katika lugha ya Kiarabu, ina maana kwamba yanatoka huko, hayatoki kwangu. Humu kichwani kwangu mimi na mambo yangu. Kwa hiyo nautangazia ulimwengu, nawatangazia Waislamu, nawatangazia na ambao hao sio Waislamu, ili wapate kujua ukweli ulivyo. Kwa maana hivi sasa katika karne tulizo nazo, kila mtu anataka kujua ukweli, anataka kujua haki. Haki manake ni ukweli, ili ajue haki yake iko wapi, ataipata wapi, imelala wapi. Islamu ni neno la Kiarabu. Tukisema Uislamu ni unyenyekevu, hata watu wa Vinyamkela wananyenyekea, watu wa masanamu wananyenyekea. Sasa hatuwezi kuita ni Uislamu, kumbe tumelifasiri vibaya. Islamu manake ni matendo mema, tena yale mja mimi ninatenda kisha Mungu anatia tiki. Huo ndio Uislamu. Na ndani ya Uislamu kuna neno la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hii la ilaha illallah ina herufi 12, Muhammadur Rasulullah ina herufi 12. Tukijumlisha tunapata herufi 24. Kila herufi moja inalinda saa moja la ulimwengu. Dunia inazunguka masaa 24 na herufi 24.
Hiyo ndio rehma kwayo, hata hizi mbingu zimesimama kwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sasa dini yote ile ambayo ndani yake kwayo haina rehma za Mwenyezi Mungu, haina neno la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, bi maana kwamba haina rehma ya Mwenyezi Mungu. Sasa aina hiyo hatujui siku ya Mwenyezi Mungu atawaweka wapi. Al-yawmul haqi fasira min dhikri ila dhikri Allah alladhi ila hasana wal ba'di ala qurbi imani fi dini min haqi falam ashara fi sababi dhalika alladhina hasana min kalamullah. Imani ndiyo kikapo, na imani yenyewe ndani ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Imani ndio kikapo cha kubebea matendo yako. Kama huna imani, bi maana kwamba huna kikapo cha kubeba, utabeba na nini? Alladhi haqu wal ashra fi lisani wa huwa jidda nahnu wa kulli sababi alladhi hasada min ashara fi sababi ruh kullu yawmin ba'di nas dhalika Allahu khairu fil imani fi din Allah. Nimekuta watu asilimia kubwa wameichukua ile aya ambayo naosema hatukuwaumba majini na watu isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Unajua pale Mwenyezi Mungu ametumia elimu, hekima, ameanza majini alafu watu. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliumba majini kwanza kabla ya sisi, akawaleta hapa katika ardhi, wakafanya ibada sana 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 sana. Mwenyezi Mungu akawapa mali na elimu. Baadaye Mwenyezi Mungu akawa anataka kumuumba khalifa mwanadamu, akawaambia kwamba sasa nataka kumuumba kiongozi ambaye atakwenda huko kwenda kuwa kiongozi katika ardhi. Wale malaika wakasema, na huyo si atakwenda kufanya uharibifu kama wale majini? Mwenyezi Mungu akamwambia hapana, mimi najua msioyajua. Basi akamuumba Adamu katika taratibu zake. Baadaye alipomaliza akamweka mbele yao. Baada ya kumweka mbele yao akamwambia, haya jamani, toweni heshima kwa huyu. Wale malaika wakatoa heshima kwa Adamu, isipokuwa yule mtoto wa jini alikataa, akajitapa kwamba mimi nimeumbwa kwa moto, huyu kwa udongo. Akaambiwa kwamba je, inakuwaje unakataa kutoa heshima kwa nilicho kiumba kwa mkono wangu? Akatoa neno pale kwamba sasa basi nakufuta katika rehema zangu wewe na kizazi chako. Ina maana yeye mmoja pamoja na wale waliofungwa kule, bi maana kwamba wale hawakuuawa, walikuwa jela. Na akaambiwa Adam kwamba huyu ni adui kwako aliye wazi unayomfanya adui. Sasa kwa maana hiyo sasa yule Adamu aliambiwa kwamba mfanye huyu ni adui wako aliye wazi. Lingine kwamba akaambiwa nakufuta katika rehema zangu. Sasa mtu akishafutwa katika rehema za Mwenyezi Mungu, bi maana kwamba basi huna kitu. Sisi tutaingia peponi kwa rehema za Mwenyezi Mungu, sio kwa matendo yetu, kwa sababu thamani ya pepo hata ya matendo yetu hayafikii. Sisi na majini ni tofauti. Ndipo Adamu akafunguliwa pepo, nimewekwa kwa ufupi, akafunguliwa pepo. Alipoingia ndani ya bustani lile ni kwamba kulikuwa na kila kitu ndani yake na badiliko la bustani kila kukicha, leo hivi kesho hivi. Leo amri aliyopewa kwamba kula vyote humu, kula vyote humu vilivyomo, ila mti huu usile. Yule Ibilisi yule akaanza kumnyemelea kuona faida ile anayoipata katika lile bustani. Lile bustani Adamu alikaa pale kwa muda wa siku 11. Kila siku badiliko la bustani lilikuwa linabadilika uzuri wake. Ikafikia siku ya 12 wakataka kujistarehesha zaidi. Kufumba na kufumbua wakajikuta wako ardhini. Kwa maana hiyo sasa Majini fa an ajira nasa laisa fi din, hawapo katika sisi, na wao wameshafutwa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata hivi sasa wakifanya ibada wanafanya tu sawa sawa, kama mtu umeajiliwa kazi alafu umefukuzwa kazi, kitambulisho bado unacho, lakini katika payroll haupo. Ndio maana pale asema kwamba sikuwaumba majini na watu ila waniabudu. Mimi naitwa Sudi bin Hussein, kama ilivyotanguliza habari zangu. Hii lugha ya Kiarabu ambayo naizungumza, ndani yake kuna kila kitu. Kila kitu kimo ndani ya hii lugha. Naweza kujibu maswali zaidi ya 1000 kwa siku, na naweza kuitafsiri Qur'ani vile ninavyotaka. Mfano hii Bismillahi Rahmani Rahim, mashekhe wanaitafsiri kwamba kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Lakini tafsiri yake hakika ni kwamba Rahmani ni rehema hizi ambazo tunaziona mbele ya macho yetu, majumba, ndege, wingi wa magari, zote ni zenye kupita. Mina Rahmani, sisi wenyewe ni mina Rahmani, sisi ni wenye kupita. Na vile vile dunia inapita. Hiyo ndio tafsiri yake. Hii dunia haitakuwepo miongoni mwa Rahmani. Sisi wote tunapita miongoni mwa Rahmani. Kila unapolala ukiamka umeshapunguza uhai wa siku zako. Na dunia vile vile, kila unapolala ukicha inapunguza siku, idadi za siku zake zilizobaki. Sasa Rahim ni zile rehma ambazo zipo huko hatujaziona, lakini zipo. Hizo si zenye kupita, hizo zilizosimama, ukipata umepata, ukiwa na ghorofa 100 ni za kwako, hakuna purukushani. Ndio maana bismillah zote ni za huyu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana bismillahir rahmanir rahim, alladhi ajara fil hasana wal ashara fil sababi fihi fa innahu lakum min asabihina fa hubba rabbil ala qadri Allah fa huwa al ashara fil lisani min hakamullah. Dunia huwa dhihri ba'dihi alladhi il hasana wa huwa al baladi min hakamullah. Rahma huwa rahma wa huwa al ashara fi lisani dhalika Allahu wa alim min kalamullah. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.